Ni kama eneo lililokosa nguvu hivi kwa upande wa kikosi cha Simba. Ukiangalia maeneo matatu ya timu ama tuzungumzie maeneo matatu, nikizungumzia eneo la mabeki, viungo, lakini pia nikizungumzia eneo la strikers. Lakini eneo moja ambalo kwa Simba bado limeendelea kuonekana tatizo kwa sasa hivi ni pamoja na eneo la ulinzi, nikizungumzia mabeki ambao limeendelea kuonekana tatizo kubwa kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo kumekuwepo na namna ya kuruhusu mabao mengi kwa wakati mmoja, tofauti na wakati uliopita ambako kwa sasa hivi Simba haina uhakika wa kushinda bila kufungwa. Yaani Simba unaposikia kashinda utasikia ni 3-2, 2-1, 4-1, yani lazima aruhusu goli, kitu ambacho kinaonyesha kuna utata ama shida kwenye beki ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yaani unapoona timu haiwezi kumaintain kushinda mchezo bila ya kuruhusu goli, ujue kuna tatizo eneo hilo la ulinzi. Na eneo hilo la ulinzi limekuwa likiongozwa na walimu wawili, namzungumzia mwalimu Erasto Edward Nyoni pamoja na Pascal Serge Wawa ambao wako eneo la katikati. Hivi kwenye mchezo wa Namungo aliumia Pascal Serge Wawa, licha ya kutokuwa na ripoti kwamba ameumia na atakaa nje kwa muda gani, ama aliumia maumivu ya muda mchache na atarejea kunako mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union. Hilo halijawekwa bayana, lakini lililoko wazi ni kwamba alipata majeraha kunako mchezo dhidi ya Namungo Football Club uliochezwa kunako dimba la Taifa, na ni moja ya mchezo uliokuwa mzuri sana ambako Simba alipata ushindi wa goli 3-2 ikiwa ni dakika za jioni sana kwa upande wa Simba kuweza kupata matokeo kwa dakika 89 ambako anaingia kambani Meddie Kagere MK14 the Terminator, kwa moja kati ya pambano safi kabisa. Lakini tatizo la Simba kuruhusu mabao mfululizo kimeanza kuwa ama kuumiza kichwa kwa kocha Sven Vandenbroeck, akiweka bayana atapangua safu yake ya ulinzi katika mchezo ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union unaopigwa hiyo kesho kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam saa 10 za jioni, tukishuhudia moja kati ya pambano safi kabisa ambako Coastal Union watakuwa wanakaribishwa kwenye mchezo huu. Wenyeji wa mchezo ni Simba, wanaoalika Coastal Union kutokea mkoa Pwani Tanga, wale mavitunguu wa Tanga, ambako moja kati ya pambano ambalo linakuwa ni zuri kwa sababu Coastal Union hayuko katika mazingira mabaya sana, kwa maana kwamba yuko katika nafasi nzuri akiwa ametengeneza maintenance kunako Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa nafasi ya tatu akiwa na alama 30, akifuatiwa juu yake na Azam mwenye pointi 36, ikiwa ni baada ya kutoa pia ya kuweza kutoa ama kuachia kutoa ile wanasema kutoa sare na Mtibwa Sugar. Mchezo ambao unafuata pia Mtibwa Sugar atakuwa dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo Simba anaingia kwenye pambano la kesho akiwa na sura mpya kwa mujibu wa mwalimu Sven Vandenbroeck, tegemea mabadiliko makubwa eneo la ulinzi. Lakini watu wanahoji yu wapi Yusufu Mlipili Stoperman, miongoni mwa mabeki ambao walitisha sana eneo la katikati la Simba na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji pia ambao alikuwa akizungumzwa sana. Simba ni vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 44 katika michezo mitano iliyopita, ikiwemo moja ya kombe la FA dhidi ya Mwadui. Wameruhusu kufungwa mabao 7 kwenye michezo mitano, ikiwa ni wastani mbaya kwa kwamba magoli yaliyofungwa yanazidi michezo waliocheza licha ya kushinda, lakini wameweza kufungwa magoli takriban 7. Ni wastani wa zaidi wa goli moja kwenye kila mchezo, kwa maana kwamba ukiangalia namna ambavyo Simba wamecheza michezo mitano, wastani magoli 7, manake imezidi ni zaidi ya goli moja kwenye mchezo mmoja. Na mchezo dhidi ya Namungo, Namungo aliruhusu Namungo kuweza kuwafunga magoli mawili, na kitu pekee ambacho kilikuwa kinaelekea karibia mchezo huu walikuwa wanalazimishwa sare hadi utakapomalizika, lakini katika kugangamana na kupambana wakafanikiwa kupata ushindi. Lakini kocha Sven amesema pengine wachezaji wake watakuwa wamechoka, hivyo amepanga kutoa nafasi kwa wengine ili kuhakikisha wanaondokana na tatizo hilo katika safu ya ulinzi inayotegemewa ama inawategemea Pascal Serge Wawa na Erasto Edward Nyoni, miongoni mwa walimu ambao wamelisimamia eneo la katikati. Lakini ndo makosa hayo kabla ya mchezo ujao, yaani wa kesho. Mambo atakayofanya kazi ni pamoja la muda ni mdogo kujiandaa, lakini na imani kuwa kuingia kwa wachezaji wapya ambao hawakucheza mchezo uliopita kutongeza kitu. Siwezi kusema nani.
Ni tatizo kutokana na kuruhusu kwetu mabao ya aina moja kila siku, lakini naweza kusema hili ni tatizo la safu yangu ya ulinzi ama yote ya ulinzi, na tunatakiwa kuzianduka na kuona namna gani kuweza kufanya mabadiliko ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatengeneza safu ya ulinzi itakuwa na msaada au kuzuia, lakini pia kuhakikisha mashambulizi yanaanzia miguuni mwao na mengine mbalimbali. Lakini tangu Simba waruhusu mabao mawili katika mchezo dhidi ya Young Africans Januari 4 mwaka huu, waliendelea kuruhusu mabao mengine katika michezo iliyofuata mbele yao ambao ni dhidi ya Mbao Football Club ambao waliruhusu bao moja, mbele ya Lions wakaruhusu bao moja katika kila mchezo licha ya kuvuna pointi 6 wakati wakiwa kanda ya Ziwa kule Mwanza. Moja kati ya pambano lilikuwa zuri sana ni dhidi ya Alliance, licha ya kuwafunga Alliance magoli mengi, lakini Alliance walionekana kumaintain na kuweza kurejesha goli moja la kufutia machozi. Lakini kwa mara nyingine tena Simba waliruhusu mabao mawili katika mchezo uliopita dhidi ya Namungo ya Lindi iliyochezwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, kunako dimba la Taifa, mchezo uliochezwa usiku wa saa 1 ambako Simba walikuwa nyumbani wakiwaalika Namungo ambao walicheza nao kwa mara ya kwanza tangu kupanda kwenye ligi kuu Tanzania bara, na walikuwa wakishuhudia moja kati ya pambano safi lilokuwa likiruhusu timu zote kucheza. Ni mpongeze mwalimu Hitimana wa Namungo, timu ambayo alikuwa katika njia panda waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba tunafahamu fika kwamba ni shabiki wa Simba, lakini pia Lindi ndo nyumbani kwake, lakini pia ndo mlezi wa Namungo Football Club. Uwanja wanaochezea Namungo Football Club kama uwanja wao nyumbani unaitwa Majaliwa. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani unaweza kuwa njia panda kwa yale ambayo yalikuwepo. Lakini mbali na makosa ya hapa na pale ambayo yamekuwa yakiharimu Simba kupitia safu yao ya ulinzi inayoundwa na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Pascal Serge Wawa, Erasto Edward Nyoni, wekundu hawa wa Msimbazi Simba wameonekana kukosa kiungo mkabaji mwenye kutekeleza majukumu yake kwa zaidi ya 70%. Jonas Gerard Mkude amekuwa akicheza vizuri katika kiungo mkabaji, lakini sio aina ya mchezaji ambaye anaweza kupokonya mipira na kuifanya Simba kuwa imara katika safu yao ya ulinzi kama ilivyokuwa kwa James Kotei, Iron Man Stopper, ambaye kwa hivi majuzi pia tumepokea taarifa kwamba amesajiliwa na amepata usajili kunako klabu moja, ikiwa ni baada ya kuachana na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, na sasa tayari ameweza kupata timu na ataenda kuitumikia huko sasa, kwenda kuona ni kwa namna gani kuanza maisha mapya na changamoto mpya tena kwenye ligi kuu huko anakoenda, ikiwa ni miongoni mwa wachezaji aliyefanya vizuri sana hapa Tanzania kwa kiasi kikubwa, na ilionekana mapema tuseme hivyo, kwa maana kwamba James Kotei alifanya vizuri kwenye eneo la katikati wakati akicheza na Jonas Gerard Mkude, kwa maana kwamba alikuwa ni stopper, alikuwa anakaba sana kunako eneo hilo, kitu ambacho kilimsababisha pia kwenye rate nzuri sana kuelekea kunako mwendelezo na maendelezo mengine ya yale ambayo yameendelea kuchukua nafasi kunako anga la kimichezo hapa nyumbani, lakini pia kunako medani za Afrika kwa ujumla. Lakini James Kotei akalipata changamoto nyingine na kwenda kukipiga pale Kaizer Chiefs Afrika ya Kusini, ambako nako alikumbana na changamoto hiyo ya kutokupata namba ya uhakika, lakini baada ya hapo aliamua kuachana naye na alirudi kwao nchini Ghana na kuweza kwenda kujiandaa tena kuona ni kipi kinachowezekana katika kuhakikisha kwamba kila linalowezekana linafanywa ili kuweza kufikia kile ambacho ni sahihi kuendana na matatizo lakini pia changamoto ya soka hapa nchini Tanzania, haswa kunako ligi yetu ya Tanzania. Nazungumzia Vodacom Premier League, nazungumzia VPL, moja kati ya ligi bora pia kwa sasa hivi na moja kati ya ligi ambayo imekuwa na changamoto za hapa na pale, na ndivyo ambavyo unaona hata Simba wanasumbuliwa licha ya kuwa kileleni, lakini bado akikutana na timu ambazo zimekuwa ziko katika nafasi za chini, bado wameendelea kupata ama kupitia tabu kama zilivyokutana na Alliance ya kule Mwanza, na waliweza kuruhusu bao pia katika mchezo huo. Kutana na Namungo anaruhusu mabao mawili kwenye matatu, yani 3-2, na goli moja pia likiwa na utata lile ambalo lilifunga Meddie Kagere MK14 the Terminator, na ilikuwa goli lake la 12, huku akiendelea kuwania ama akiendelea kupambania pia kuweza kuingia kwenye nafasi nzuri sana. Lakini kubwa zaidi tunaona uwezekano wa kile ambacho kilikuwepo, kwa maana kwamba tofauti ya James Kotei wakati akiwepo na wakati Jonas Gerard Mkude akiwepo. Unajua makosa yanapotokea eneo la katikati mara kadhaa yanashindwa kuzibika kwa sababu ya Aina ya makosa yaliyofanyika na hakuna mtu aliyefanya recover ama aliyefanya cover nzuri eneo la katikati. Ndio maana unakuta mabeki wanapata gharama, wanagharimika. Kwa mfano Simba amekuwa akigharimika na matokeo kama haya niliyokuambia, kwamba kuruhusu magoli mengi kwa mechi chache. Kwa mfano michezo mitano niliyokuambia wamefanikiwa kuruhusu magoli 7, kitu ambacho ni kibaya kwa timu, kwa maana kwamba maintenance ya kwao itakuwa ni ngumu sana endapo kigezo cha magoli kija kitumika, kwa maana kwamba ukiangalia kama unaruhusu magoli 7 kwenye michezo mitano, maana yake ni wastani mkubwa. Bora walau wangekuwa wameruhusu magoli 5 kwenye michezo mitano, maana yake wastani wa goli moja moja. Hapa ni zaidi ya wastani wa goli moja. Kwa hiyo nadhani kila mchezo wameruhusu goli kwa kitu ambacho kinaonekana kuwa kigumu zaidi. Kwa mwalimu ana kazi ya ziada kuweza kuona namna gani ya kuweza kupambana, kuweza kukibadilisha kikosi, lakini pia kukiweka kwa staili ya tofauti ama kuingiza ingizo jipya kwa ajili ya kupumzisha kina Pascal Serge Wawa. Lakini tatizo mimi naliona linaanzia eneo la katikati kwa Jonas Gerard Mkude, ambao kwa wana Simba sidhani kama wanaweza kanielewa. Amekuwa ni miongoni mwa viungo ambao wamefanya vizuri sana katika msimu huu, lakini pia kwa wakati wa kipindi cha michezo ya mwishoni. Lakini ukweli ni kwamba upo uwezekano wa tatizo likawa limeanzia katikati, kwa maana kwamba ukabaji, namna ya kupokonya mipira, kuzuia watu wasiwafikie mabeki wa timu yako kwa haraka. Hicho ni kitu ambacho nadhani kimekosekana kwa upande wa Simba hadi inafikia gharama zinawakuta wakina Nyoni, Pascal Serge Wawa akionekana ndo wazembe na mengine mbalimbali. Lakini kubwa zaidi kuna uwezekano wa yale ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa ambayo yanaendelea kuwa makubwa zaidi kwa upande wetu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mengine mbalimbali. Kwa hiyo tusubiri tuone mwalimu atafanya mabadiliko gani kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union baada ya kutoka kwenye mchezo dhidi ya Namungo na kuweza kutoka kwa ushindi wa goli 3-2, ikiwa ni kwa mbinde kweli kweli. Kwa hiyo Coastal Union wana kazi ya ziada pia kuangalia Simba wanakuja kwa aina gani, lakini pia Simba wana kazi ya ziada kuweza kuona wanaingia kwa na approach ya mchezo gani kwenye mchezo huo dhidi ya Coastal Union ambao unachezwa kuna Dimba la Uhuru hapo kesho. Tuko tayari kuweza kukuletea pia uchambuzi wa kina wa kile ambacho kitachukua nafasi kwenye mchezo huo baada ya mchezo na kabla ya mchezo na mengine mbalimbali. Lakini pia amezungumza Juma Mgunda na baadhi ya wachezaji wa Coastal Union kuhusiana na walivyojipanga kwenye mchezo huo wa hiyo kesho. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena panapo uchambuzi wa kina wa maelezo na habari mbalimbali za kimichezo zinachukua nafasi Tanzania, na hii ndo Dream Online TV. Nikwambie we live we love. Acha maoni yako kuendana na hicho ulichokisikia hapa na sio vinginevyo.